Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Usipishane na wahenga waliokuambia siku njema huonekana asubuhi, lakini wahenga kutoka Mkali wa Jiko tunakwambia siku njema inaanza ama huonekana usiku huu ambapo wewe umetune kutazama Mkali wa Jiko Season 4. Nazungumza kibabe kabisa kutokea sehemu ama jumba la Mahanjumati lilipo. Leo washiriki wote kutoka Arusha, Tanga, Dar es Salaam na Dodoma wamewekwa hapa kambi kwa ajili ya kuanza mchakato wa kumtafuta mkali wa msimu mzima. Tunasema ni zamu yako. Zamu ya nani? Endelea kufuatilia Mkali wa Jiko kila Jumamosi 3 kamili za usiku, muda ambao mimi na wewe Patron tunakutana hapa kuangalia yaliyojiri. Sasa leo bwana, kuna vitu vingi sana vitakavyoendelea ndani ya jumba la Mahanjumati. Kambini kuna training zitafanyika, lakini tutapiga story na washiriki kwa ujumla, tutaangalia pia pamoja na uchangamfu, nini ambacho wanajifunza, nini ambacho kinaendelea kwenye akili zao. Natamani kufahamu vingi sana ili kusudi mimi na wewe twende sambamba, wote tuwe letu moja, twenzetu step kwa step. Mimi naitwa Patron, tunasema ni zamu yako.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako.
Season 4 ya Mkali wa Jiko tuna vipengele viwili. Muda wa audition tunaweka criteria tofauti kwa sababu tunataka kuwatafuta wale ambao wana basic skills. But once tumeshawapata wale wenye basic skills, tunataka kuwa polish now. Ili kuwa polish lazima uweke criteria nyingine. Na ili wafikie hizo criteria lazima uwape training, mafunzo mbalimbali ya vile vitu sasa ambao tunataka wao wakue, watimize kile kitu ambacho tunataka wao wawe best chef. Kuna mambo ya teamwork, kuna mambo ya leadership, kuna different skills ambazo tutawafundisha, kikubwa creativity, how to create. Na ili uwe mpishi mzuri kwanza itakiwa itoke ndani yako, wewe mwenyewe upende kupika na uwe open kupokea mafunzo. Yani you should be open to learn. Pia ukubali criticism. Sometimes criticism zinakusogeza nafasi nyingine. Usizichukue negative, lakini what you should do ni kuona ni one of the ways ya kujipolish zaidi. Kwa hiyo we want them to be ready, not only positive side but also the negative side ambazo tutakuwa tunawa criticize. That's the same thing ya kuwa shape kufikia pale tunapotaka washindi wetu ama washindani wa mwaka huu wafikie.
Kwa mara ya kwanza nilishangaa Zanzibar, trafiki anakusimamisha akusalimie, hakuulizi chochote
Anakusalimia.
kabisa.
Wakati huku kusimamisha unajua tayari.
Sasa kibongo bongo ubaguzi, sababu lazima afanye kazi yake.
Wazee
Kwa nini Zanzibar iko hivyo? Yaani Zanzibar imejengwa kwamba ni sehemu fulani, yani watu wapole, wastaarabu sana yani.
Unajua Zanzibar unaweza ukakuta kituo cha polisi hakina bastola, yani hakina ile pistol, hakina.
wanafuata sheria.
Yani polisi wapo wanavaa uniform vivundu vile basi.
Wanachunga ng'ombe.
Kwa sababu every time kuna amani. Maisha ya kambini ni mazuri, maana tumekutana na watu tofauti. Kuna watu wametoka Arusha, kuna watu wametoka Dodoma, kuna watu wengine wametoka hapa Badaa, na kuna wengine wametoka Zanzibar, na wengine wametoka Kenya kabisa. Kwa hiyo ni watu wa njia tofauti, tumekutana sehemu moja na tunaishi sehemu moja na tunajifunza vingi kwa pamoja. Ya, kama vyakula tutafundishana pia vyakula vya asili kwa mtu ambavyo anapotoka. So sisi tutapika vitu vyetu ambavyo vya kwetu na wao watapika vya kwao ambavyo ni vyao. So mpaka sasa hivi maisha kambini ni mazuri tu. Tunatarajia sasa hicho kilichoandaliwa, je, tutakitimiza na tutafika pale tunapopahitaji ama ndo tutafika njiani? Maana tupo wengi lakini mshindi ni mmoja tu.
Kitu ambacho nimependa kwa machalii wa Kenya, kwanza watafutaji, alafu bodaboda ni chache sana Nairobi, yeah.
Tuna hustle. Boda boda.
Yaani vijana kule shughuli zao nyingi ni zipi? Unajua kibongo bongo shughuli nyingi za vijana wengi tunajua ni bodaboda yani.
Bodaboda,
Kule bodaboda hakuna. Yaani kule ni request ni magari tu.
matatu,
Na mabasi yenu mnahitaji yale, sisi tunaita daladala, nyinyi mnaita nini?
Mabasi tu.
matatu,
Matoana.
Matwana.
Kuna matoana, matoana culture, mabasi.
ile matatu.
Matatu ya kawaida tu. Matatu tu.
Sasa si ndo matatu, si ndo hiyo daladala?
Ndio maana inamaanisha ndo daladala au mati.
Ama mat tu. Wanaita mat.
Kwa
Ama nganya.
nataka nganya. Nganya ndo nini?
Sasa nganya ni ile basi ambayo ina ngoma kule ndani, imesukwa vizuri, muziki.
Sasa utaijuaje wakati umekaa basi inapita hivi au inapita na muziki?
Ikipita tu hivi, kuiangalia tu wajue hii ina muziki, hii haina. Hii Nje ilivyopambwa nje.
Unajuaje? Hapo nganya inabidi pia nje ipigwe saini fulani yani. Kwamba bana hii nganya msichukulie poa yani.
Ikija tu. Maisha kambini yako sawa. Mimi nasema Kenya tunasema ni soft life. Maisha yako sawa. Hawa wenzangu wa Tanzania wako sawa, ni watu accommodating, watu marafiki wazuri. Story haziishi mpaka usiku, mwaka hapo tu mkiongea. Ya, wako poa, mimi nashukuru. Sijaipiga kambi kama hii na nashukuru. Hii ni master chefs.
Chakula gani pendwa Kenya? Mutura. Mutura. Ni chakula gani na kinapikwaje kwa Kenya? Yaani kwa ufupi tusaidie hapa. Wote hapa tujue hapa. Kuna mtu anajua jinsi ya kupika mutura?
Kama ni hiyo ninayojua mimi basi nitakuwa na mimi najua ile mtula ambayo iko kama sausage ya kuweka nyama, kunafunga kwenye tumbo hapo.
Sasa hiyo ukienda kila mahali Kenya kuna mahali ambapo
unaikuta kama Arusha ipo.
Lakini Sasa kwa kifupi kwa sababu unajua mimi sijui. Hebu tuambie yaani mutura, hiyo mutura ni nini? Yaani sausage.
Yaani nyama inafanywa nyama inasagwa na iko hizo spices na nini, alafu inatiwa kwenye utumbo. Utumbo wa ng'ombe ule au wa mbuzi. Alafu inatiwa mule kijazwa, inafungwa huku na huku, inakuwa kama sausage. Yaani ni sausage ya kienyeji. Ya kiasili, inatiwa yaani damu ile damu yani kisusio ile. Kwa kweli yes, inawekwa mule alafu inachomwa.
damu ya mbuzi
Tuko vizuri, tumekutana, tuna communicate vizuri. Competition ni tough. Yeah. Hatujaianza lakini ukiangalia it's tough. Lakini hakuna anayenitisha obvious.
Hapana, sio hiyo.
Sio hiyo.
Bora basi na mtura ndio kitu kimoja.
Hizo ni vitu tofauti sana.
Kivipi?
Smoky ni ndogo. Unaona sausage ile size ya sausage ambayo inatoshana hivyo. Ya kaiwa lakini ni brown ikipikwa. Yachemshwa tu kwa maji alafu yapasuliwa katikati, watia kachumbari yako, pilipili, mayonnaise pale, kachili, Boro ni kama sausage pia, si ndio? Hiyo ya mutura sasa, hiyo round hivyo. Boro sasa ni kama mutura tu.
Ndio kama msana
Lakini smoky, Smoky ni ndogo kama hiyo size ya sausage tu.
mimi naomba malizia. Mimi bwana, mimi naombi moja. Tukubaliane hapa wote sisi. Kwa ili tupate faida hapa. Tupate kuonja kila kitu ambacho tukipata kawaida. Kama ni smoky, tukubaliane tutafute hayo mahitaji yote yanayotumika kutengeneza smoky, siku tupike wote tule hapa jamani. Au mnasemaje?
Yeah.
Mtura hiyo mtura si mturaya ndio ambayo inatamkwa hivyo hivyo, kama nimepatia nimekosea, tuijaribu tu ile.
Maisha kwa kambini ni mazuri, sio mabaya, kwa sababu nimekutana na watu tofauti tofauti, nimejua vitu vingi tofauti tofauti. Pia na watu niliokutana nao ni watu ambao ni wema kwangu, ni marafiki, nimepata marafiki humo humo, kwa hiyo nafurahi.
Chuga hiyo tunaenda. Chuga. Chuga jambo gani la ajabu?
Dawa tatuwekea vichipsi haya, achana nao.
Naona
Uhusiano wangu mimi na washiriki wenzangu tangu tuingie kwenye kambi mpaka sasa hivi mzuri, tunaoneshana ushirikiano wa kila jambo. Baadhi ya vitu tunafundishana, maana kabla hatujaingia, ya story mbalimbali, hadithi, historia za mtu ambaye anapotoka, ya mpaka tabia pia mpaka sasa hivi ni nzuri tu.
Lifestyle ya hapa so amazing, ni kama maisha plus tunaishi. So mimi nimefurahi kitu kimoja. Toka nimekuja hapa. Mimi na tabia moja kuishi na watu, kwa sababu as a chef unakutana na machef, mnatengeneza kitu kimoja, communication kwenye maisha. Kwa hiyo unapokutana na mwenzako ametoka sehemu mbalimbali, lazima mtabadilishana mawazo, mtabadilishana mawaidha, mtalaba wewe unafanya kitu gani kwenye jiko. Kwa hiyo mimi nimependa lifestyle ambayo tunaishi hapa. Ni kitu moja ambayo amazing sana, nimeenjoy. So yani haijaitokea.
Napenda maisha ya watu wengi. Kuna company tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu hapa tumekutana ni watu wengi, kila mtu ana background yake, kila mtu ana lifestyle yake. Mwingine yuko ana drama nyingi muda wote, yuko yani anachekesha, ana vituko, mwingine yuko serious, mwingine, kila mtu na tabia yake. Mwingine yuko jealous sana, mwingine hivyo, kila mtu na tabia yake hapa. Kwa hiyo kupitia wao najifunza mengi.
Dagaa mchele kachumbari fulani. Tena hiyo napika mimi sasa. Hiyo napika mimi. Ugali
Atafanya barbecue.
Chuga napiga barbecue. Ila
barbecue atawanyia.
Zainab, tupelekane barbecue basi.
Tukienda hivi
Ni sawa. Ni sawa. Barbecue tupelekane Mchuga na Mkenya.
Alafu sisi Sikiliza.
kwenye barbecue. Alafu hapo kwenye barbecue unaweza ukafanya na mturaku hapo unajua. Kwa sababu inaenda yaani nani yake inakaa vile
Barbecue Mchuga Mkenya.
Alafu barbecue.
Mimi sitaki umbea. Sitaki umbea na unafiki.
Hali ya ushindani kwa sasa, morali imekuwa ni kubwa kwa washindi wote ambao nimekutana nao, morali ni kubwa na kila mtu anatamani kuwa mshindi. Kulingana na mazingira ambayo tumetoka kwenye audition mpaka tumefika hapa, washindi wote wamejipanga na wanahitaji kila mtu kuwa mshindi. Of course kiufupi morali imekuwa ni kubwa, lakini kiupande wangu mimi pia nimejiandaa vya kutosha na chachu yangu kubwa na hamu yangu ni kuweza kurudisha ushindi Dodoma.
Challenge ipo kubwa, alafu tuko wengi, alafu kila mtu amekuja na ujuzi wake na kila mtu anajua kwamba he or she is best at something. Lakini I'm happy kwamba yani hata tuliopo hapa sijui roho za kila mtu zikoje, lakini for the first few days ambao tuko hapa everyone is friendly, kila mtu ana ushirikiano, tunaulizana, watu wanaulizana na wanajibiana. Wana mimi naambia wewe hivi hichi kitu kinakuaje, hichi kitu kinaweza kuwa hivi, na anakujibu vizuri, na hata ukigoogle unakuta yes, amekujibu positive answer.
Wangapi mnataka hili battle lifanyike?
Yaani hivi.
Yeye achague alafu tupike. Yeye achague sisi tupike. Mchuga huyo achague.
Hili sio battle la Mahanjumati mkali wa jiko. Hili ni battle lenu. Kwamba wewe unataka barbecue, ubato na Mchuga. Nani atakaye tisha zaidi? Sisi iko ndani ya uwezo wetu hiyo.
Sawa sawa.
Na Zainab unajua ana bambamba. Vitu vidogo kwake hivyo. Kuandalia tu shughuli ile kwa mezani.
Kwa mbali.
Kwa hiyo mko vizuri, tunakubaliana jamani? Na mshindi tutamjuaje sasa?
Kila mtu afanye marination yake mwenyewe, kila kitu. Sisi tunaonja.
Na vile vile tunawekeana time limit.
Yes, of course.
Sisi sote tumetoka kisiwa cha Kilwa huko. Sote wageni. Sisi hatuwajui sasa. Pale ndio hatuwajui.
Basi mimi nitaliomba hili swala kwa uongozi, tupate siku moja kuona show hapa ya battle kati ya Mkenya na Mchuga. Katika kutengeneza kufanya barbecue moja heavy sana.
Sawa.
Nini tena?
Furahia.
Hilo swala liko ndani ya uwezo wetu, tutalifanya.
Inshallah.
Hakuna zawadi, au sio? Hakuna zawadi.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako Mgosi? Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe?
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Safari yangu ya kuwa chef mimi naona imeanza mbali kabla hata ya kudhani kuna kitu kinaitwa chef. Kwa sababu mimi binafsi mama yangu ni mpishi mzuri sana. Na mimi binafsi nilikuwa mpenzi wa kula, kwa hiyo yani nilikuwa akipika yale masotojo vitu pale vya kutosha, na kuwa mpenzi najaribu kugundua hili hiki kitu kinafanywa vipi. So nadhani nilipomaliza form 4 nikawa bado nilikuwa pia nafuatilia hivi food program hizi za kwenye channel za TV na nini. Kwa hiyo nakumbuka bro alinishauri akasema kama hii kitu unapenda unaweza ukaifanya professional. Nikamwambia eh, lakini sasa nawaambiaje hata wazee kwamba unaweza ukafanya hivi, unajua ile watakuelewa vipi? Akaniambia bana, inawezekana, ngoja tuongee. Kwa hiyo tukaongea nao pale, then nakumbuka ndo nikaenda sasa kuifanya professional, nikaisomea professional kabisa.
Ninaamini kwenye upishi kuna nidhamu na kwenye upishi kuna maarifa, kwa sababu usipotumia maarifa kwenye upishi hauwezi ukatoboa.
Nakumbuka 2019 kipindi nipo Tanga, nilikuwa na baadhi ya biashara nilikuwa nafanya pale Tanga. Zile biashara zangu niliquit kidogo, mambo ya kwenda vizuri, nikaenda Zanzibar. So for the first time naenda Zanzibar, kiufupi huko ndipo safari yangu ya mapishi ilipoanzia.
Bibi yangu mimi zamani alikuwa mpishi. Kwa hiyo kwa malezi yangu nimekulia kwa bibi mpaka nilipofikisha darasa la 7. Kwa hiyo nilikuwa napenda kupika na bibi pia alikuwa anapenda nijue kupika kutokana na yeye alikuwa ni mpishi. Kingine mama mzazi pia naye ana upishi fulani, lakini sio wa kusomea, yani upishi wa mtaani pia, lakini anajua kupika. Kwa hiyo na mimi kwa vile nilikuwa napenda kupika pika, pia na mimi nilikuwa natamani kujua kupika. Ndio mpaka nimefika hapa.
It's passion. Kwa sababu nimekuwa zaidi niko na mama, alafu mimi ni dada wa ndugu zangu wengine. Kwa mamangu tuko na babangu tuko watoto wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja. Mimi nilikuwa dada yao. Kwa mama alivyokuwa anaenda kwenye masuala yake ya utafutaji, mimi ndio nilikuwa nabaki nikipika. Kwa ni kitu ambacho nimekuwa nikipika kuanzia mtoto, nikipikia ndugu zangu. Baadaye nimekuja kuwa mama napikia nyumbani. Na ni party ambayo na enjoy sana kwa sababu huwa chakula wana enjoy. Walaji ndio walionifanya nizidi kupenda kwa sababu wana enjoy kile kitu ninafanya. Yaani walaji wanaokuja kama ni wageni, mtu yote akila chakula, nakumbuka hata kati na mgahawa, siku nisipokuwepo simu. Na nikisema nikae wiki nakuta wateja wamehama. Kwa mimi nilikuwa namiliki mgahawa, lakini utanikuta jikoni muda wote. Wafanyakazi wangu wenyewe walikuwa watafanya service zingine, lakini mimi niko, yani ni kitu ambacho na enjoy sana kukifanya, nadhani kutokana na mazingira nilokuwa.
Haikuwa rahisi. Nilijifunza kutoka darasani, lakini miaka mingi iliyopita, ila nikatoka kupata experience na sehemu nyingine tofauti. Nilianza kabisa kufanya kazi hotel kama receptionist. Nikatoka kuwa receptionist, nikaenda kwa wash dish. Baada ya kuwa wash dish nikatoka housekeeping. Housekeeping nikarudi sasa kuwa kufanya service. Baada ya kutoka kufanya service nikawa bado nina idea ya kupenda kupika. Kwa hiyo nikawa ninapika kidogo, nikikiona hichi amepika fulani na kichukua naenda kupika nyumbani. Napika nyumbani. Pika nyumbani, pika nyumbani. Nikimaliza pale nikiona kimetoka vizuri, kesho narudi kule naenda kusema naomba kupika. Napika, nikaanza kwa mfano kwenye wali nilianza kilo 1, baadaye nikaenda 2 mpaka 10, 20, sasa hata sufuria 5 zikitandikwa au 10 ninapiga.
Kiukweli mimi nimekuja kuongeza career. Nimekuja kuongeza career, kama Mungu atajalia nitashinda pia ni sawa, lakini sana sana kilichonileta mimi ni kuongeza career yangu.
Journey yangu imeanza nikiwa niko mtoto mdogo. Si mdogo sana, lakini naweza nikasema nilikuwa darasa la 3. Hiyo ni kutokana na vile wazazi wangu wakiwa wana kazi sana, especially my mama alikuwa labda anasafiri. So kuna time tulipata wageni, halafu ikawa hakuna mtu wa kupika. So So mimi ikabidi niingie jikoni nikiwa mdogo, na nilipopika wale wageni walipenda kile chakula. Walikuwa ni Waarabu actually, walipenda. So walipopenda from hapo nikapata ile courage ya kuwa napika, nikapata courage ya kuwa najifunza. Kwa hiyo nikawa mpenzi najifunza recipe mpya, najifunza dishes mpya, nikawa napika mpaka nikaenda hivyo. Nimefika chuo nikawa nafanya kupika pia. Nilikuwa nasoma kitu kingine nje kabisa ya mapishi, lakini nilikuwa nikipata time napika.
Mapishi ni passion. Anapopika anapika kutoka kwenye moyo. Kwa umeona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa audience kwa mtu ambaye anapika kutoka kwenye moyo. Unataka kupika wewe una imagine kile chakula nakipika nakula mimi au nakula other side mtu mwingine ambacho anakuwa yeye anakukila. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua lazima ujivunie kwa kitu ambacho unakifanya wewe kama wewe kwenye maisha. Sababu kile ni kama career ambayo unaenda kuifanya kwenye maisha ya watu wengine na ziada. Yes. Kwa mpaka sasa hivi nakuwa chef, nimeenda kusoma hotel management full. Ni kitu ambacho mimi kimetoka kutoka moyoni tokea nasoma, nasema I wish one day nitakuwa chef, nitakuwa mpishi mkubwa. Kwani nikifika mahali naitwa chef ni kitu ambacho napenda, na kitu ambacho kiko kwenye moyo na kiko kwenye damu, napenda sana kupika.
Kuanza mapishi nimetokea kupenda tokea utotoni, kwa maana niliishi na bibi yangu. Na bibi yangu ndo alinipa hiyo chachu ya kuanza kujua kupika. Nakumbuka darasa la pili mimi nimeanza kupika. Nakumbuka chakula cha mwanzo kupika ilikuwa ni ndizi. Yaani sitakusahau, lakini ni chakula ambacho sikipendi, lakini nilivyokipika watu walifurahia. Kwa hiyo na mamangu alikuwa anajishughulisha na masuala ya mama ntilie hivi. Alikuwa anapika chakula anauzia watu. Kwa hiyo kazi nyingi nilikuwa namsaidia, kama kupika chapati, mihogo, kuandaa pilipili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimetokea katika mazingira kama hayo. Nilipomaliza form 4 nilifanikiwa kufaulu ufaulu wa kwenda advance, lakini nilikataa mimi mwenyewe kwenda kusoma advance, nikaamua kwenda kusomea mapishi.
Tangu mdogo nakuta mamangu anafanya hiyo kazi, anapika vitumbua, maandazi, chapati. Kwa hiyo vitu kama hivi vya kupika pika nimeanza kuvijua siku nyingi. Katika kuangalia angalia kwenye TV nikapenda ili shindano. Nilianza kuangalia tangu ile season 2. Nikawa siku moja kwenye kuangalia nikasema, ah, kumbe vitu hivi vinawezekana. Mbona naona kama wamama tu wanapika tu kama wa nyumbani, sio kama ni professional sana. Basi hiyo nikawa nimeangalia ikapita, ikaja nyingine ikapita. Sasa hii ya safari hii kidogo nikawa kama nimevutiwa. Na tukawa tunapiga kama story tu na watoto, lakini mimi naweza kujaribu. Basi wakasema kajaribu kajaribu. Kweli ndo nikajaribu kuchukua fomu. Namshukuru Mungu, hatua ya kwanza tukavuka. Ndo maana leo tuko hapa tunajaribu. Lakini najua tutafika. Kwa sababu jiko tunalipenda, tutafika mbali.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Baada ya kuwapata washiriki kutoka Arusha, Tanga, Dodoma, Dar es Salaam, rasmi kabisa nazungumza na wewe kutokea kwenye kambi ambapo tumewakusanya wote kwa pamoja. Lakini kabla sijakwambia nini ambacho kinatokea leo, niwashukuru kwanza SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, lakini Asas Diaries, Orex Gas na Bagamoyo Sugar. Lakini tuna wadau wengi sana, Swahili Rice, Ecstasy Spices pamoja na Golden Fork. Leo bwana ndio ile siku ambayo jani ya kumpata mkali, tunasema ni zamu yako. Zamu yake ni nani? Leo ndo tunaenda kuianza rasmi. Kipekee nizungumze kwanza na judges. Zainab, mambo vipi?
Safi, vipi Chivas?
Chef Abdul, mambo vipi?
Poa, mambo vipi bro?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana, nataka kujua kwanza kwa uchache nini ambacho kinaenda ku happen muda huu. Nimeona kwanza mazingira tofauti, lakini huu tofauti huu unaashiria nini?
Kwanza tunashukuru tumefika kambini salama baada ya safari ndefu. Tumeanzia Tanga, Dodoma, Arusha na kuna washiriki ambao wamejitokeza mikoa tofauti pia kuja kushiriki Mkali wa Jiko Season 4. Kwa leo hapa rasmi tumewakutanisha wote kwa pamoja, wamepata kujuana, lakini pia leo hapa tutawapatia training. Vile vitu ambavyo tunasema kila jambo lina kanuni zake na taratibu. Kwa hiyo tunataka kuwapa taratibu zote za Mkali wa Jiko Season 4, lakini pia tuanze kuwa brush kidogo kidogo, tunawa sharpen kidogo.
Chef Abubakar.
Na kabisa. Niambie baba.
Naam.
Mimi ninachotaka washushe pressure kwanza.
Yes.
Hakuna swala la kujajiwa leo. Swala leo ni kujinoa tu, wanaingia kwa ajili ya training. Kwa hiyo watege sikio vizuri, wasikie tulichokiandaa. Yep.
Bwana, washiriki mko vizuri kabisa. Na mimi bila shaka nadhani wewe mtazamaji wa Mkali wa Jiko na wewe upo vizuri. Mimi pia niko vizuri kwa sababu naonekana vizuri kwa sababu The House of Ecstasy wamehakikisha kwamba Jivas Patron, hebu pendeza basi unapozungumza na Watanzania, wewe umeondekea vizuri. Hawa jamaa wanapatikana Kijitonyama kwa fashion design ya nguo aina yoyote na shughuli yoyote, waambie wapo kwa ajili yako.
Habarini za jioni. I hope mko excited. Rasmi leo mnakutana kwenye vijumba. Na kila mmoja ametoka sehemu yake tofauti. Kwa hiyo hapa leo tunataka kutengeneza kitu kimoja kinaitwa mbinu za kujua jinsi gani ya kukabiliana na mashindano, lakini pia vigezo gani ambavyo tutaviangalia, na kikubwa vitu ambavyo vitatoka kwenye mstari mmoja. Sawa eh? Na tumewapa notebook kwa ajili ya kutake notes, muda wa training na muda ambao tutakuwa tunazungumza kila wakati. Kuna vitu 10 ambavyo tutataka mvifahamu. Sawa? Na hivi vitu 10 vitakuwa ndani ya mafunzo, lakini pia tutavijudge kutokana na vile vitu 10 ambavyo tutawafundisha ndani ya huu msimu wa 4 wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Tutaangalia willingness to learn, yani mtu ana jitihada gani au anapokea vipi mafunzo ambayo tunampa. Ili uwe shefu mzuri, uwe tayari kujifunza. Sisi hapa tuna uzoefu zaidi ya miaka 10, lakini we are still learning. Kwa hiyo mtu ambaye yuko tayari kujifunza ndio yule mtu ambaye atafika mbali. That means muwe wepesi kujifunza, muwe wepesi kuuliza maswali. Sawa eh? Tuko hapa kwa ajili ya hicho kitu. Kitu cha pili tunaangalia passion ya mtu. Cooking ni kama art. Art sio kitu cha kufundishwa, ni kitu ambacho kinatoka ndani yako. So nyinyi wenyewe ndani yenu mpaka mmefika hapa tayari mna passion ya kuwa wapishi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunataka sasa sisi tukishape zaidi. Sawa eh? Kitu cha tutaangalia organization. How do you organize yourself? Kuanzia maisha ya camp, sawa? Na zile task ambazo tutakuwa tunawapa kila siku katika set. Kikubwa tutakachoangalia unajiorganize vipi tukikupa task yako, mazingira yako ya kazi, lakini pia jinsi gani mnavyoishi kwenye kambi. Cha nne tutaangalia ability to multitask. Sawa, let's say tunawapa dish 2 3, una multitask vipi? Kwa maana ya kwamba umepewa nyama, unga ngano na salad, let's say, kipi kianze, kipi kifuate? Ili kumanage ile skill yako unabidi ujue jinsi ya kumultitask. Tutaangalia creativity, na hicho ni kitu kikubwa sana, ubunifu wa dishes ambazo mtakuwa mnazifanya kila siku kwenye different task. Na ili uwe mbunifu mzuri, lazima usikilize nini tumekwambia tunataka tukione. Tunataka kuona unatengeneza chakula cha pilipili. Make sure chakula chako kina stand cha pilipili.
Tumekuambia tunataka kuona jinsi utakavyotengeneza ndizi kwa creation tofauti. Tunachokwambia this is the main ingredient, ndio ki stand out mwishoni kwenye sahani yako. Kisiwe mpaka tunakitafuta. Kwa sababu hiyo challenge tumeiona wakati wa auditions. Okay? Kitu kingine tutaangalia time management. Na nikizungumzia time management, sisi kama professional chef tunapowapa task ya kwamba hii task muitengeneze ndani ya dakika 30 mpaka 35. Let's say ni task ya kufanya dakika 35 ama 40. You need to be so sure kwamba we tried it na tumesha create vichwani how many recipe can come out kwa vile mahitaji yale ambayo tumekuwekea. Hizo dakika tutakazowapa na mahitaji tutakayowapa yanaendana kutoa dishes za aina tofauti tofauti. Yani that you can be so sure. That means tukiwaambia dakika 40, you should relax, take your time, kwa sababu whatever you create inatosha kukamilika ndani ya dakika hizo tulizowapa. Ili msipanic. Sawa? Ili msipanic, you need to know the time is applicable. Sawa? Teamwork. Kutakuwa kuna task ambazo zinawahitaji mpike kwa team. Tutaangalia jinsi gani unajiengage na washiriki wenzio. That's teamwork. Sawa? Na hicho ni kitu muhimu sana, hata mazingira ya kazi yanakuhitaji ujue jinsi gani ya kushirikiana na wenzio. Hakuna mtu anayetembea akafika mbali peke yake, si ndio? Eh? So you will look into that pia. Teamwork, how do you manage yourself na washiriki wenzio, unashirikiana nao vipi? Na kitu kingine pia tutaangalia leadership. Kwenye leadership ina maana kwamba tayari usha create team. Kila team lazima kuwe kuna leader ambaye atatoa sasa task kwa wenzie. Let's say tunawaambia mnapikia chakula cha watu 20, lazima kuwe kuna kiongozi ambaye atadelegate kazi. Weka hata kitunguu, weka anga hichi, wewe fanya hichi. Tunataka kuwa create muwe leaders pia. Sawa, na ili uwe leader mzuri, ili uwe kiongozi mzuri, lazima ujue watu wako uliokuwa nao unawapangia majukumu kutokana na uwezo wao. Tutaangalia how do you guys take criticism. Mnapokeaje tukiwakosoa? Kukosolewa haina maana tunataka kuwavunja moyo. Kukosolewa ni moja ya kujifunza. Unapoambiwa hapa ulitakiwa utie pilipili manga ili chakula chako kiwe na ladha nzuri, usijisikie vibaya. Uipokee kama ni namna ya kujifunza. Kwa sababu most of us sometimes tukicriticize anavunjika moyo ama ananyongea. Sawa, you need to take criticism. Kwenye maisha ya kawaida lazima kutakuwa na hivyo vitu. You as a chef have to learn. Mnapoendelea kwenda, hamna kitu kinachosema kwamba utamfurahisha kila mtu. You can make the best dish, but mtu atakutolea sababu. So you have to take it positively. Ili uwe chef mzuri, usiumie na ukarudi nyuma, you have to take it positively. Kitu kingine ni stamina. Stamina kwa maana kwamba kazi ya uchef, kazi ya mpishi ina consume sana nguvu na time. Sawa, eh? Ina consume nguvu na time. That means you need to be well staminaed, like physically and mentally. Uwe fit. Kama itakuchukua kazi hii kusimama jikoni masaa 10, you need to be physically fit. Na ukiwa physically fit, mentally utakuwa sawa kufanya kazi yako. Kwa hiyo you need to know hii ni kazi ambayo ina consume sana time na energy. Sawa, eh? Yani that has to be in you. Hakuna kazi ya jikoni ya nusu saa. Sawa, we create you ku manage time ili kutoa vitu kwa wakati, lakini haitakuwa na maana mtapika dakika 40 and the restaurant or whatever is closed. No. Kitu kikubwa ama nasema main objective ya Mkali wa Jiko ni ku create machefs. Na ili umcreate chef lazima umshape. Haya ni mashindano kwa sababu tunataka mwisho wa siku apatikane yule ambaye the best cream, lakini hao wengine wote tunataka kuwa maintain ama kuwatengeneza kama aim yetu tunavyotaka ku create chef. Kwa hiyo ili wawe relaxed, lazima kwanza tuwe friendly nao. Sawa, tuweke mazingira ambao wao wenyewe pia watakuwa comfortable kuuliza maswali, kuwa easy to learn from us, na hicho ndio kikubwa. Tumewaleta hapa ili kujifunza. Na baada ya kujifunza sasa mashindano ndo yata take place, lakini the main aim ya Mahanjumati Mkali wa Jiko mpaka anaanzisha mashindano ni ku create chefs.
Habari zenu? Hapo mko salama eh? Karibuni sana kambini na mashindano yameanza tayari. Hapa leo tutajifunza basic 5 skills. Tuko sawa? Ya kwanza ni sauteing. Sauteing ni issue ya kwamba unachukua let's say mboga mboga kwenye pan, ile shallow pan na kusort. Tuko sawa? Salt ni kitendo cha kuwa frying pan, Shallow pan ya mafuta kidogo, tuna shallow, tuna saute, sio ile ya kudip ndani ya mafuta. Let's say butter, kile kitendo cha kusaute mboga mboga zikiwa juu juu, tuna saute. Tunaelewana? Ya pili, roasting. Nikisema roasting namaanisha after marinated kuput kwenye oven. Kitu kikishakuwa kwenye marination tukiweka kwenye oven, maana yake ile ni kuroast. Kuna tofauti kidogo, kwa sababu mtaani tulikotokea kuna utofauti wa kusema roast, mtu akajua ni roast ya ule mchuzi. Kuna tofauti kidogo, tuitoe roast ya mchuzi tuweke hii roast ya kubake, maana yake una roast kwenye oven. Ingine ni knife skills. The professional chef anatakiwa awe faster kwenye ushikaji wa kisu, pia awe anajua aina ya mikato. Mbeleni tutakuja na darasa, tutaelezea mikato iko vipi na tunakata vipi, lakini must chef awe anajua, awe ana skills ya kushika kisu vizuri na kukata aina mbalimbali za mikato. Tuko sawa? Nyingine emulsification, right? Emulsification. Emulsification, tusikilizane kidogo. Hii ni ile hali ya kuchanganya vitu. Let's say unataka kutengeneza vinaigrette. Vinaigrette ni combine baina ya vinegar na olive oil kutoa kitu kimoja, au kutengeneza mayonnaise, au kutengeneza batter ya labda fish and chips, au kutengeneza batter ya pancake. Ni ile ya kuchanganya vitu kikatoka kitu kimoja. Tuko sawa? Okay. Tunaingia upande mwingine. Hii ni type of cooking, zile aina za upishi. Tunaenda? Okay, hapa kuna stew. Stew maana yake ni sosi. Stew, sosi ama mchuzi. Curry ni neno moja. Stew lina maana ya sosi, Kiswahili mchuzi au curry. Aina ya kupika kukawa kuna hali ya mchuzi, hiyo inaitwa stew. Inayofuata ni boiling. Boiling ni kuchemsha. Sawa? Mwanzoni tulieleza blanching ya muda mchache, ya muda mfupi. Hii ni boiling. Boiling maana yake ni kuchemsha. Ya tatu nyingine ni steaming. Steaming ni kusteam. Kiswahili chetu tunaita kusteam. Maana yake una kitu unakitia kwenye oven, unaweka stima, kinapikwa kulingana na mvuke pamoja na maji yale yanayopatikana ndani ya stima. Inayofuata ni baking. Mwanzoni nilizungumza roasting. Roasting na baking vinashabihiana, lakini ina baadhi ya vitu. Let's say kama keki, huwezi kusema tuna roast keki. Sawa? Keki tuna bake. Vile vitu ambavyo vinaingia ngano, tuna bake. Hatu roast. Roast ni zile material ambazo kama proteins, vegetables tuna roast, lakini tunapoingia kwenye ngano kutengeneza keki, hapo tunakuwa tuna bake. Tuko sawa? Inayofuata poaching. Poaching ni kuchemsha, lakini unachemsha ndani ya kitu. Let's say una maji, alafu unachukua kitu unakichemshia ndani yake, alafu unafunika. Kuna mvuke na maji ya chini yanapata. Tuna poach. Yaani una poach ndani ya kitu kingine, yaani ndani ya sufuria, lakini unaweka kitu kingine ndani. Let's say lado, unaraba kupoach mayai, maji yakishachemsha unachukua lado unaiingiza, ama bakuli unaiingiza kwa ndani, alafu unachemshia ndani. Mvuke unatoka juu na chini. Yaani ule wa chini unakuwa wa kwenye maji. Tuna poach. Hatupiki direct kutoka kwenye maji. Maji yanapika kile, yanachemsha kile kilichokuwa ndani ya maji. Tuko sawa? Braising inayofuata. Hali ya kubraise ni kupika kwa kutumia either pan au oven, lakini kwa slow. Yaani ule muda mdogo mdogo una kibraise kitu, let's say na sauce, let's say unataka kubraise nyama yako, unaweka stock na nyama, alafu the slow cook kwa muda mrefu, kile kitu kinaiva, una braise. Ile hali ya kukipika kitu taratibu, yani moto mdogo mdogo kwa muda mrefu, tuna braise. Tofauti na msimu uliopita kidogo,
Kuna watu kama walikuwa wana hofu wanakuja kwenye kamera, lakini walikuwa kama wanahofia. Lakini mara hii nimepata nafasi ya kuzungumza na washiriki karibia wote. Kila mtu yuko excited kuingia kwenye mashindano. Unaojua kabisa, unaona kabisa. Nimefanya kidogo briefing, nimewaelezea baadhi ya vitu na vitu vitavyopatikana kwenye msimu huu ili wawe makini tukutusikiliza nini tunachotaka. Unamuona kila mtu amekuwa anachukua note na kuandika kwamba nini anatakiwa afanye, na waona kabisa kabisa kwamba msimu huu kidogo kuna challenge, lakini sisi pia tuko tayari kwa hiyo challenge.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas. Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Ukichangia kwenye kitu chengine, how to master your protein. Sawa? Sasa mimi hapa nawaingiza direct kwenye, naweza kusema tip ili uwe mpishi mzuri kwenye haya mashindano. Sawa, nakupa knowledge. Let's say inabidi umaster nyama. Nikisema nyama, kuna nyama ya kusaga, kuna fillet, kuna bone meat. Leo nimekupa bone meat, unanipikiaje? Nimekupa nyama ya kusaga, unaipikaje? Nimekupa fillet. Recipe gani zinaendana na ile nyama niliyokupa? Sawa? You need to know and create in your head. Nikiletewa sasa hivi nyama ya kusaga, uwe na creation 5 kwenye kichwa chako. Nyama ya kusaga nitaipikia kababu, nyama ya kusaga nitaipikia sambusa, nyama ya kusaga nitaipika mchuzi, nike na makaroni, ni bake. Nyama ya kusaga nitaitengenezea hichi ambacho nitasave na hiki. Na pia mjue hicho mnachokipika inaendana na kile kitu mnachosave. Good chef creates their own recipe. Sawa? You don't follow, there is some recipe you need to follow, but you have to create your own recipe. That's when you're becoming a good chef. Kitu kingine, you need to know how to create a menu. A menu has a starter. Kuna main course, kuna dessert. Yeah? Starter ni nini? Kwenye starter kitu gani natakiwa kusave kwenye starter? Ziko starter za namna gani? Main course niweke vipi ili main course yangu i stand out? Yeah? Kwenye starter kuna hot na kuna cold. Sawa? So you need to know at least recipe 6, 7 za cold na za hot. Sawa? Yaani kwa chef ambaye anajua vitu kama hivyo, you can walk anywhere in the world. Sawa? And then main course you need to balance. Kuwe kuna nyama ya ng'ombe, kuwe kuna recipe ya kuku, kuwe kuna veggies, kwa sababu sio wote wanaokula nyama. So you have to have different recipe kwa kila mtu anaweza kuenjoy. Let's say you make a buffet, A buffet ili iwe complete lazima uguse kila protein, lakini pia uwawazie wale ambao hawali nyama. And kitu ambacho kitakufanya wewe ustand out, sawa, katika menu yako yote ulio create, lazima one recipe has to stand out. Watu wakishakula wakiondoka pale kichwani wanakumbuka nilikula kitu fulani. Either it has to be a starter, but mostly dessert ndio ina stand out. Yani ile inakuwa kama vile kitu cha mwisho, yeah? So unampa mtu cha kuondokea. So you create something completely different ambacho kutoka pale she's satisfied or he's satisfied. Yeah? Na kitu ambacho tuko nyuma zaidi sisi, I think upande wa kutengeneza dessert kidogo watu wengi hawafahamu kwa sababu haiko pia kwenye tamaduni zetu. Nyumbani tumezoea sana kula vyakula vya kawaida vya asubuhi, mchana, jioni, but hatutengenezi dessert sana. Na watu wengi kumuuliza dessert ni nini, naweza kuambia ni ice cream. Ice cream is not only dessert, yani sio dessert hiyo tu. There's so much dessert. Kwa we want you guys from here on mjue kutengeneza a complete menu ambayo ina kila kitu. Kitu chingine ni swali la kuchekesha kidogo, like tunakula tunaposikia njaa ama tunakula kwa wakati? When is the right time to eat? Tunakula kwa wakati ama tunaposikia njaa? Okay, nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Sisi tumetengenezewa kama kamsahafu hivi ama kabiblia chakula, eh? Kama asubuhi utakula breakfast, kuna lunch na kuna dinner. But in between you might get hungry. So kuna kitu kinaitwa brunch. Brunch is between katikati ya siku na mwisho wa siku. Sawa? Kwa you need to know kwenye brunch una serve vyakula gani. They has to be very light kwa sababu una dinner mwishoni na kusubiri. Sawa? And then katikati pia kuna kitu inaitwa tea break. Tea break can be a brunch also. You can decide if you want to make it salty ama tea break inaweza kuwa na chai kidogo, kahawa na snacks. This is season 4. Tumeshafika mbali. Na hata hizi training tunazowapa tuko very intense. Tunafundisha vitu vikubwa na kila wakati tunawapa vitu vipya. Nikisema wasibweteke na maana waendelee kujifunza. The first thing tulichowafanyia ni kuwapa cooking books za Mahanjumati, lakini pia tumewapa notebooks. Anytime you have a question, kila kitu ambacho unahitaji kukijua ili uwe better na haujakipata kwenye mtandao, kwenye kitabu, njoo kwangu niulize mimi, muulize Chef Abubakar. So kikubwa tunataka kuwapa hiyo mentality ya kwamba we want you to be the best, na ili uwe the best it has to come from you ndani. Kwa hiyo hatutaki wabweteke na we will not settle for less this year.
Kipengele kinachofuata ni vegetable treatment, jinsi ya kutreat mboga mboga. For example, umepokea mboga mboga au umenunua mboga mboga sokoni. Mboga mboga inapitia safari kubwa sana kutoka kupandishwa kwa watu wa masoko, watu wa sokoni, watu wa shambani mpaka kukufikia wewe mpishi ama kumpelekea mlaji, imepita safari kubwa sana. Vipi tunaitreat mboga mboga yetu? Kuna njia tatu za kutreat mboga mboga, inategemea na aina ya mboga mboga. Kuna baadhi ya mboga mboga zinahitaji uoshe tu na maji ya baridi peke yake. Kuna baadhi ya mboga mboga yanahitajika yapashwe zioshwe kwa maji ya moto, yale ya vuguvugu, sio ya moto, ya moto kabisa. Kuna baadhi ya mboga mboga zinatakiwa zitritiwe na maji ya baridi pamoja na vinegar. Sawa? Maji ya baridi na vinegar. Na kuna baadhi ya mboga mboga zinataka zitritiwe na maji ya baridi, vinegar na chumvi. Sasa hivi pia kuna vidonge vya kusanitize vipo vya kutumia mboga mboga, pia vinatumika kwa ajili ya kutreat mboga mboga. Tuko sawa? So unapochukua mboga mboga yako kutoka gengeni, sokoni, dukani, kokote kule, supermarket, unapoichukua hakikisha unaitreat. Mbeleni tutakuja kueleza mboga mboga gani na gani ambayo inatakiwa itumike hichi na hichi, lakini kwa sasa hivi mnatakiwa muelewa. Maji ya vuguvugu, maji ya baridi pamoja na vinegar, maji ya baridi, vinegar pamoja na chumvi, pamoja na kidonge cha kusanitize mboga mboga. Tuko sawa? Okay. Hapa kuna type za mayai. Kuna kupoach, poaching, jinsi ya kupoach. Nyuma nimeelezea kupoach, eh? Nafikiri mshanielewa. Ni kupika yai kutoka kwenye maji, lakini kuna kitu kingine katikati, sio direct, lakini kuna kitu alafu unaiweka, lakini yale maji yapo. Tuko sawa? Kupoach. Nyingine ni scramble. Scramble ni kama kuna ni kuwish.
Lakini inategemea na scramble gani unayotaka. Let's say hard scramble au soft scramble. Ni aina ya yai inapikwa at a scrambled egg. Tutakuja kuzijua tutakavyoingia in deep. Sawa. Nyingine ni boiled egg. Boiled egg ni yai la kuchemsha kawaida. Inategemea na muda inayotakiwa yai lichemshwe. Kuna timing ya dakika. Soft egg inatakiwa lichukuliwe kwa muda gani, hard egg inatakiwa likae muda gani, soft hard egg inatakiwa ikae kwa muda gani. Sawa, vitu vingine in detail tutaingia mbeleni. Sawa, alafu kuna omelette. Alright? Omelette iko part mbili. Iko plain omelette, alafu kuna Spanish omelette. Plain omelette is just plain, alafu Spanish ni ile ya kuchanganya na some vegetables alafu ukapika. Origin inakuwa na viazi, lakini nature yetu sisi waga hatuweki viazi, just veg zile peppers, colored peppers na onions, tomato, alafu tunachanganya kwenye mayai inatoka hiyo omelette. Alafu na fried egg. Fried egg kuna ile sunset up, depends na mteja anavyotaka au wewe utakavyoamua kupika. Sunset up ni ile kulipika yai kiini kikawa kimeelekea juu, Kiswahili tunasema jicho la ng'ombe. Na sunset down ni kile ni hali ya kuigeuza. Alafu kuna fluffy egg. Sawa? Fluffy ni yai linapikwa, yaani una fall lile yai unalikunja. Vitu vyote tunavyovisema mbeleni tutaviingia in deep kabisa na utaviona the way tunavyovitengeneza. Tutatengeneza kipindi, vitu vitaonekana vinavyofanyika.
Dhumuni kubwa la kipindi ni kukuza wapishi wa nyumbani wawe professional chef. Tumetembelea baadhi ya mikoa tu michache ya Dar es Salaam, lakini ya Tanzania, lakini kuna mikoa mingi sana. Natamani kipindi kiwe kikubwa, let's say mwakani tuwe tuna washiriki wa mikoa 10. Let's say tutembelee mikoa. Najua sponsors wanaona na kama watatia nguvu hichi kipindi kikaenda, for example tukaenda mikoa 10, 15 tukapata washiriki wa Dodoma, tukapata washiriki wa Iringa, tukapata washiriki labda wa mikoa tofauti tofauti, kipindi kitakuwa kikubwa sana, kwa sababu aim ya kipindi ni kwamba kuwaokoa au kuwasaidia sisi kuwa kama daraja, kusaidia wapishi wa mtaani kuwa ma professional chef. Naamini watu wanavotoka hapa wanakuwa tofauti kabisa na wale ambao wapo tofauti au kabla wanavyokuja, utaona watu wanavyokuja tofauti, wakishaingia kwenye session ya kwanza ya pili wanakuwa tofauti, wanabadilika. For example kama leo tuna Chief Judge amesema tutawapa training, tunawafunza, tunakaa nao, tunawafanya wawe comfortable kabisa na sisi. Umejua mtu anapata nafasi ya kuuliza maswali, anauliza swali unamjibu. Lengo ni kukuza vipaji vya watu ambao wako mtaani wawe professional chef. Lengo pia kutoa ajira, kwa sababu mtu akishakuwa professional rahisi sana kupata ajira. So kama hii sauti yetu itafika kwa wadau wengi, walio wengi, watuchangie au wasogeze nguvu yao kusogeza, at least tufike mikoa 10, 15. Nafikiri itakuwa better zaidi mwakani tukiona sponsored wameongezeka na tumefika mpaka mikoa 10, itakuwa vizuri zaidi.
For today it's enough kwa sababu huu ndo kwanza mwanzo. So time to time kila siku tutakuwa na training mpya and kila tunapoenda tutakuwa tunawapa task kutokana na vile vitu ambavyo tumewafundisha. Kitu cha kimoja ambacho tungependa pia kukijua, kwa sababu tuna unga wa ngano, we need you guys to understand how to treat unga wa ngano. Sawa? Unga wa ngano unataka kujua kubalance portion ya unga na maji. That's the only trick ya unga wa ngano when it comes to kneading, kwenye kukanda. Inabidi ujue kipimo, unataka kupika unga vikombe vitatu, maji ni kiasi gani? Kwa sababu unga hautaki kuongezea maji wakati tayari ushaanza kushikana. Unga una gluten. Kwa hiyo that means unatengeneza iwe last, uvutane na ukosekane kuwa mwepesi, laini I mean, okay? So with all that, mmechukua note. So we want to wish you all the best. Muendelee kuwa calm kama mlivyo. Ukiwa calm unajifunza vitu vingi, lakini kikubwa time unavyopewa utulie kwenye set yako, utengeneze kitu kizuri, okay? Tutakutana jikoni.
Bwana, mimi pia na matumaini makubwa sana wewe ambaye unatazama Mkali wa Jiko, kuna kitu ambacho umejifunza. Tutaendelea kukufunza kila siku. Hakikisha kwamba kila Jumamosi 3 kamili za usiku inapofika unakaa hapo hapo UTV channel namba 108 ili kuweza kushuhudia na kujifunza mengi mengi mengi. Wiki ijayo shughuli itaanza, mafunzo mengine yataendelea wakati shughuli pia zinaendelea. Ili mkali apatikane, mambo kama yale kwa lazima yaanze, yatangulie. Nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako kwa ajili kutazama Mkali wa Jiko leo Jumamosi hii, lakini niwashukuru sana Chief Judge Zainab pamoja na Chef mwenyewe Abubakar, au sio bwana?
Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye unasema kabisa kwamba mimi napata muda wa kuongea na wewe kupitia Instagram page yetu Mkali wa Jiko pale. Tuko live pia kuanzia muda wote masaa 24. Shout out sana ziende kwa Asas pamoja na SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited pamoja na Orex Gas, lakini pia Bagamoyo Sugar na wadau wetu mbalimbali kama Golden Fork, Swahili Rice pamoja na Ecstasy Spices. Mimi nimependezeshwa na The House of Ecstasy. Hawa jamaa wanapiga miguu yote au vibana. Una kitu gani ambacho umekiona? Chama la Wana liko nyuma yangu, wako tayari kukuonyesha mautamu na makali yote. Hii ni zamu ya nani Mkali wa Jiko kwa mwaka huu? Endelea kutazama UTV kila siku Jumamosi ili uweze kujua nani anaweza kufikia kwenye kitita cha milioni kadhaa ambazo atakuwa kama ndo mkali wa mwaka huu ama msimu huu wa 4. Naitwa Main Chef Jivas Patroni.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy Spice na Golden Fork.